Turn it up. Blues got the airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Keep it locked.
The People Station. Radio Citizen. Radio number 1.
Tukiingia hapo after hapo tutakuwa tunaongea yani vitu mob, yani vitu zina happen mtaani, vitu zina happen Kisumu, vitu zina happen Kawangware, vitu zina happen mpaka Stato. Juu hata Tuva alitoka Dallas hajatuambia kunaendaje, atupatie hizo madolare. Bana.
Nitakuwa nakuhesabia muda sio mrefu. Alright, so stand by for OCTOPIZZO iko ndani ya nyumba, kwa hivyo jiandae kuweza kusikiza huo uhondo ambao tutakuwa tunakupatia katika burudani. So usiondoke, hii ndio Mseto na bado ndio tunaanza tu kazi. Kwa hivyo kama unataka burudani, kaa na mzazi. DJ Flash atakuwa anakupatia burudani. Kama una request ingia hashtag ni Mseto Hip Hop Tuesday. Sababu tuko na OCTOPIZZO na tutakuwa nakupatia vitu ambavyo unapenda. Yako mengi ya kuzungumza. Kumbuka tumemaliza uchaguzi ambao umetokea wiki, yani tokea mwezi wa 8, kabla ya mwezi wa 8 kumekuwa na pressure kibao za siasa na kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vimehappen hapa nchini Kenya. OCTOPIZZO ni msanii ambaye anakubalika na ni kioo cha jamii na ni msanii ambaye anategemewa na wengi, wengi wanamsikiza, ni role model na mambo mengine kibao. Represent namba 8 na namba 8 Kawangware ukizungumzia pamoja na namba 8 sehemu ambayo ni Kibera ambao anatokea OCTOPIZZO, ni sehemu ambazo zilikuwa affected sana na uchaguzi ambao umepita. So tuanzie hapo hapo. Kwanza, what is the situation sasa hivi tunavyoongea Kibera, eneo ambalo wewe una represent?
Unajua kuna jana usiku haikuwa fiti na sijaona mtu yote ameongea about jana usiku after hiyo announcement. I think walituma magava tena, magava ni makarau tena jana usiku. So kuanzia sijui hiyo time ya announcement hadi asubuhi watu imekuwa tu noma. Kuna vibanda zimechomwa hapo Olympic. Na unajua sasa hivi tuna try wase at least wa relax, watu wamalize exam juu exam zilianza leo, na most places zenye ziko affected ziko, kuna shule kama 5 hiyo area zenye ziko very affected, na class 8 wameanza exam leo, so bado tension ni kibao.
Okay, unasema magava walitumwa jana Kibera.
Jana usiku
Walitumwa kwa sababu jamaa walikuwa wameanza vurumai ama walitumwa
hatujui hapo unajua saa zingine wase ulaumu tu watu wa Kibera, but mbona unatuma mapolisi pale sasa? Jua hakuna msa alikuwa ameleta noma, sasa alikuwa amerelax. Sasa walikuwa wamerelax na wakileta unaweza letea noma jirani yako. Jua hakuna msa amesema ati mimi nimepigwa na jirani yangu. Nani walikuwa wanaletea noma? Watu walikuwa wamerelax, wanaongoja mtu wao aongee, awaambie venye kunaenda, which bado wanangoja. Kungekuwa na noma, ungekuwa umeona mpaka saa hii, ingekuwa yani ni noma. Kuna noma imehappen pale. So hatujui ni mbona jana wasee magovo aliletwa pale.
Okay.
Hatujajua.
Wewe ni boy wa Kibera. You understand the psychology of the youth of Kibera. Unaelewa kitu ambacho kinatuma. Kuna juzi nilikuwa naongea na watu wanasema kwa nini kukiwa na any issue labda ya kisiasa, especially kisiasa, unakuta kwamba youthman wa Kibera huwa wana react na labda kurusha mawe na vitu kama hivyo hapo. Ume grow up pale, enzi zile za kung'oa reli na vitu kama hivyo hapo. Kitu gani ambacho kinatuma hiyo ifanyike? Kuna mtu ambaye huwa anakuja anasema watu wafanye hivyo ama huwa nini inapelekea kufanya hivyo? Na je, wewe ushawahi kuhusika kung'oa reli?
Mi once jo mi napendaga ku own up. Unawaambia 2009 nilikuwa nafanya census, nilikuwa nahesabu watu na tukulipwa mazee, na tulidemonstrate tulipwe for a week na tukulipwa hiyo wiki yote. Na hiyo ilikuwa peaceful demonstration ile jo, si mtulipe pesa yetu, tushafanya kazi, tushahesabu watu, tushawatumia vitu. Ilikaa kaa IBC, nikaa sasa IBC anze kudemonstrate, hawajalipwa na washahesabu kura.
Okay. Okay.
So the only way ilikuwa sasa, the only juu hatujui nani tutafikia, so tutatoa ile reli na tukalipwa the same day. So saa zingine you work, hatukupiga mtu, hatukuchoma nyumba, hatukuiba kibanda. Tuliona hii reli ndo tukitoa tunaweza lipwa, tukaitoa tukalipwa na reli karudi.
Okay, sasa huoni kwamba ilikuwa ni hasara kwa reli kung'olewa na kurudishwa ili affect usafiri na vitu kama hivyo hapo?
Sasa Tuva, ushafanya kazi yako, mmeambiwa, unajua ukiitwa contract unaambiwa tutakulipa after umemaliza hii show. Show imeisha. Mwezi, hata ikuwa wiki, ilikuwa mwezi iliisha, ndio kwani do zetu hatulipwi bana? Sini maboy wa mtaa, tuko njaa na niko na familia. So sema wacha labda tukidemonstrate hawa sasa wataona tuko njaa, watulipele pesa yetu. Hatukulipwa. So tungefanya nini? Tuende tao tupigwe risasi ama tuende wapi?
The only thing unatumiaga weapon iko karibu na wewe kenye unaweza tumia.
Ready. Okay, sasa hivi currently.
So currently kitu ina happen saa hii, kitu first nataka wase wana assumigi kila mtu mwenye ako Kibera na support Raila by default. Ama kila mseme ana support Raila is a Luo person by default. Ama kila mseme ana support Uhuru is Kikuyu by default. Zi bana, kuna Wajaka wana support Uhuru na kuna Wakikuyu wana support Raila.
Ndani ya Kibera.
Ndani ya Kibera, Kibera iko na over 30 different tribes, si Wajaka pekee. Mi nimesoma hapo kuanzia nursery mpaka high school na mabeshte wangu wote ni from all over. Best friend wangu ni Mtaita. Okay? Niko na beshte yangu Wakao, niko na beshte yangu Masai, kila mtu ako Kibera. Unaona? So wase pia wache kuassume ati wanadhani ni mtu ametuma. Kitambo hata mimi nilikuwa nadhani labda msee amelipa vijana waende wapige kelele.
Kuandamana.
Sasa watu wanaandamana kivyao, si juu ya mwanasiasa. Anaandamana juu amechoka na ile njaa, anaandamana juu labda venye alikuwa anafikiria itakuwa haijakuwa. So hata saa hii unapata last week Raila alisema mazee mkae nyumbani,
Msitoke nje.
msitoke, msiende kupiga kura nini nini. But watu bado walitoka. So inamaanisha mtu akienda hapo anajiendea. Yaani imefika mahali si ati kwamba ametumia.
Sio kwamba ametumwa na kiongozi yoyote.
Si ulisikia aliambia watu kaeni home, lakini bado watu walitoka juu watu wana uchungu fulani. Unaona?
Huo uchungu ni gani? Okto.
Huo uchungu hatujui. Uchungu personally ni labda ni siasa, labda mtu wao alishindwa, labda ni ile life amepitia na anaona hakuna mabadiliko, labda venye hata before siku ya kura, mimi nilipiga kura pale Kibera, ile ya kwanza ya tarehe 8. Kulikuwa na makarau hapo. So unaona watu sisi tumegrow in mtaa design, yani ukiona uniform unaogopa tu, hata kama ana noma na yeye. Juu kuna makarao nilikaa nao hapo karibu wanao, wase wapoa sana, mavijana mapolisi wapoa sana, tumepiga story, wakanipiga story venye walikuwa Kawangware, venye ilikuwa, venye pia hao wamechoka na hii kitu. Unajua sasa hao ndo wanafanya under orders. Hao pia wataki job. Unajua sana si hao mapolisi wanaenda huko cha nguvu. Wanatumwa, wako job. Si wote wanataka. So mavijana, mapolisi mavijana ni wapoa sana. Tena wanaongea na sisi. But kuna mapolisi fulani mabuda wenye watu understand hata language yetu. Ukianza kuongea shenga naona ni kama wewe ni mwizi. Unaona? So kuna hiyo shift ya age pia. Mapolisi vijana wana noma. Niko na kawa 10 sasa hivi mabeshte zangu wenye nimewamitia hapo Kibera, tunakaa tunapiga story, ananiambia aya hapa kunaendaje hivi, usiende, acha tu, hebu ongea na vijana hapa. Very simple, but kuna wale hawasikii
Okay. So umesema kwamba watu kutoka kuandamana Kibera inatokana na binafsi, sio kwamba kuna mwanasiasa.
binafsi. Mali imefika saa hii ni very personal. Msee anatoka juu yeye mwenyewe ako na uchungu, si juu ati msee amemwambia ama msee asimwambie. Juu sasa unapata mpaka wamama wanaenda kutupa mawe.
Wanatupia polisi mawe kwa sababu hawataki polisi waje pale.
So unajua mahali kama Kibich imesimama hivi. So wase wanaandamana kwa hii barabara. Alafu polisi wanakuja wanasema msiandamane kwa hii barabara. So wanauliza kwa nini tusiandamane kwa hii barabara? Kwa nini? Juu hatuibii mse, kuandamana ni right. Unaweza andamana, unaweza choma tairi, usichome, hujachoma mtu, hujaibia mtu na hujachoma duka. Unataka tu kuandamana, inafaa wakuchunge, inafaa waseme sisi basi mnataka kuandamana. Sisi tutasimama hapa tuangalie tu hizi duka, nyinyi andamaneni, mkichoka muingie mtaa. Mtaa.
Wanasema kwamba kuna hii throwing stones, yani unakuta kwamba jamaa wanatupia askari mawe. Ni kitu gani kinachochea hiyo?
Si ukitupiwa tear gas unatupa mawe, zaka una tear gas utatupa nini?
Vizuri. Kuna vitu vingi sana ambavyo ni misconception. Watu wanadhania vitu ambavyo vipo kuhusiana na Kibera kama alivyoeleza. Anasema kitu kimoja ni kwamba watu wamezoea kuamini ya kwamba Kibera ni sehemu ambayo inatokea tu wafuasi wa kiongozi fulani wa kisiasa. Wanasahau kwamba pia kuna watu wa matabaka mbalimbali ambao pia wana maoni tofauti. So kuna vitu vingi ambavyo watu hawafahamu kuhusiana na Kibera. Jana usiku kumekuwa na tukio ambalo kikweli linahuzunisha. Nilikuwa naangalia picha hapa kutoka kwa photographer wa OCTOPIZZO anaitwa Steve ama Steven yeah, Mashilingi aka.
Biko mashilingi.
So huyu jamaa ni mmoja kati ya watu ambao wana capture the moments ambazo zinafanyika pale ndani ya Kibera. Jana usiku kulikuwa na kizaazaa. Kuna watu ambao walipoteza mali yao, kuna nyumba ambazo zilichomeka. Inahuzunisha kwamba labda watu wengi hawafahamu kwamba jana usiku Kibera kulikuwa na hali mbaya. Unajua? Zaidi hapo ni kwamba kuna watu ambao waliweza kupoteza mali na vitu vingine kuharibiwa, unajua.
Magari ya kuzima moto hayakuweza kuruhusiwa kuingia ndani nasikia, kwa sababu anyway kama unastahili. So labda wengi walikuwa wanafurahia kuongea na wewe, lakini kuna baadhi ya watu ambao wameuliza maswali kupitia kwenye mtandao. So tunafahamu kwamba violence kawaida haina solution. So haina suluhisho.
Kabisa.
Unapopiga utatui, bali unaharibu zaidi, ya? Na wewe ni sauti ya umma. Wewe ni sauti ya umma kwa sababu unasikizwa na dunia, unasikizwa na watu wengi sana. Unafikiri suluhisho ni kitu gani? Kitu gani ambacho kinafaa kufanya? Kwa sababu kiukweli ambacho umezungumza ni kwamba watu wa Kibera wanaathirika kwa sababu wanahisi kwamba wanakanyagwa, wananyanyaswa. So wana uchungu, ndio maana wana behave ambao wana behave, but wanakusikiliza.
So unajua hapa kitu ina happen ni sahii tunafaa tukuwe na leaders wanasikia kila mtu. Unaona, I think most of the time ma leaders wetu hawatokei pale, unajua wanaongea tu na lazima ukuwe pale kwa ground. Huwezi jua, mi siaminigi simu ama Twitter ama Facebook. Mi naenda pale nijionee, kaa ni Ongwaro lazima nifike mwenyewe. Unaona, kaa ni Odhumo lazima umake sure either umefika Odhumo ama umepigia mtu wako huko simu akwambie venye kunaenda. But kitu tunafaa tukuwe na msee wa generation yetu mwenye anatu understand. Unaona, venye nilikuwa tunakupatia example, kaa kuna mapolisi age mate wetu na wanatu understand. Inamaanisha kama tuna sisi tunaweza, mimi naweza ongea na polisi na tusikizane, tukae chini tupige story. Inamaanisha kila mtu mtaani anaweza kaa nao na wapige story juu bado tutawahitaji. Unaona, si venye nasema si kila mtu pia mwenye anaenda maandamano ati ako na nia poa. Unaona? Lakini hiyo ndio maana tuko na polisi inafaa wako trained kushika watu kama hao.
Polisi.
Ukiona mtu yeye ako na nia kubomoa duka fulani, shika yeye. Si ati upige risasi uue, mshike. You think umetrainiwa kutuliko sisi. Kuna training uko nayo yenye unaweza shika mtu apelekwe jela manzi. Asia tu support ati mtu anaenda kuibia msee. Do you think wase wana confuse hapo, nadhani ati Okto anasema mapolisi wasiue watu na hao watu wasijua wanaiba nini. Hawaibi, hakuna msee ameshikwa ameiba so far. Hakuna mtu nimesikia. Ukiona mtu anaiba mbona usimshike? Hiyo ni one. Two, kuna watoto karibu 20 wenye wako wanaandamana, wamejificha kwa nyumba zao na marisasi zimewafikia. Sasa hao watoto walikuwa wanaenda kuiba, walikuwa wanaenda kuandamana. Hapo sasa ndo mimi kwanza uchungu yangu inatoka sana. Ule mtoto hatujui angekuwa nani, angekuwa Octo, angekuwa president, angekuwa daktari. Wale watoto 20 wenye maisha yao imekatwa hivyo. Aya, mzazi wa huo mtoto sasa yeye yako, unadhani ako na uchungu gani hata akienda kwa street ni nini anataka?
So solution ni kitu gani kama
Tukuwe na leaders wenye wanaweza ongea na watu.
na kwa mayouth ambao wanakusikiza unaweza kuambia?
Kwa mayouth wote yani, mi Kenya mi husema yani, kama kuna kitu inakuuma, kuwa mse unaweza bonga yani, usiogope kuongea. Juu I think kitu ina happen tunaogopa kuongea, alafu tunakuwaga na hiyo uchungu, tunangoja tu kitu ifanyike tu kidogo alafu tutoe hiyo uchungu yote. Kuwa na mse unaweza ongea, mko na mse fulani pale mtaani, kuna youth leaders pale mamtaa, unaweza ongea, unaweza enda kwa chifu mwambie buda si kuna venye hii kitu inatu affect hapa.
Kuongea, bonga.
Kuwa bonga.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto.
Locked.